Mimi naitwa Nyunga Joseph Nyunga, Profesa Kimbunga. Ni mtaalamu wa sanaa za ubunifu aina ya kimbunga hiki hapa ninachotengeneza. Si hiki tu, mimi ndio kazi yangu ya vitu vya maajabu ajabu, kuwaonyesha watu ndoto zangu, maono yangu, kipaji changu na nini ninachofikiria ndani ya ubongo wangu. Ni natural niliyokuwa nayo. Vitu hivi huwezi kuvipata shule. Watu wengi wamesoma, wamekuwa maprofesa, madokta, ma PhD na nini, lakini hawajawahi kufikia usanii wa aina hii. Unaweza ukasoma kufikia vidato hivyo, lakini ukarudi ukafanya mambo mengine tofauti na yale uliyosomea. Sasa hivi vitu tukifika shuleni huwa tuna michoro vingine aina mbalimbali tu. Watu wanajua kuchora chora tembo, twiga na vitu vingine ambavyo ni vya kuigiza igiza vilivyokuwa vinaonekana tangu mwanzoni. Lakini tunaelekezwa kwamba tukishapata elimu zetu basi tuwe wabunifu. Hivi vitu ni vya ubunifu. Hii sanaa kwa nini naita kimbunga? Kimbunga ni kitu ambacho kinabomoa majumba, milima, magorofa. Vitu hivi Mwenyezi Mungu katuficha sisi. Ule upepo wa kimbunga mnayouona, ule upepo wa kimbunga, ndani yake kuna kiumbe chenye uzito, chenye kuweza kubomoa milima. Mwenyezi Mungu katuficha vitu vingi sana. Wewe utashangaa mimi ninapozungumzia kwamba hiki ni kimbunga, utaulizwa uliona wapi na ulisikia wapi? Kuona si sababu, kinachotakiwa ubunifu. Hii ndio maana nimesema ni ndoto. Mimi napolala naona vitu hivi, mawazo yangu ndio haya nayahifadhi hadi nakuja kuonyesha kiuhalisia kama unavyoona.
Naitwa Maulidi Mohamed, lakini kuna jina la utani ambalo niko nalo hapa Mwenge, wananiita Evanda. Changamoto kubwa nafikiri ni kushuka kwa soko labda, ambayo imekatisha tamaa kweli kwa kiasi kikubwa, sio kwangu mimi, nafikiri na mpaka kwa wengine ambao wao wameamua kuacha kabisa na kufanya shughuli zingine na kuachana na hii sanaa kwa sababu ya huo, kwa sababu ya kushuka kwa soko. Imekatisha tamaa. Sisi wengine kama mfano labda mimi ndio ambaye mnasema niliathirika zaidi, ikatokea hata miaka miwili sikukaa chini kufanya hii shughuli. Yaani nikawa nafanya shughuli za ujenzi tu. Ni wakati huo nikaenda zangu Dodoma huko, kwa hiyo nikapotea. Yaani nilikatisha tamaa. Na kwa sasa vile vile nilivyorudi tena hapa, nilijua labda kidogo kutakuwa na mabadiliko, lakini imeshuka zaidi ambavyo ya nyuma, hata miaka mitatu minne mitano nyuma, kwamba imenikatisha tamaa. Lakini sasa sina pa kwenda mpaka sasa, na hii ndio shughuli yangu, na nawacha nijishikize, kwa sababu hata hicho kingine ambacho nilikuwa nakitegemea kukifanya nacho sasa hivi sikifanyi, kwa sababu sipati hiyo nafasi ya kukifanya ama sipati kazi. Ndio maana niko hapa na kubali na hali ilivyo. Najua labda inaweza ikatokea tukarudi katika hali nzuri. Ujumbe, tupo kwenye hasa sisi wachongaji wa vinyago, yani tupo chini sana. Tupo chini kwa maana ya kukosa kwanza elimu ya hivi vinyago na kupewa thamani kinyago kama kinyago, na kupewa elimu ambayo ya kumwamsha mchongaji kujua kwamba yeye thamani yake iko wapi kwenye kazi yake na anatakiwa afanye nini ili aweze kupata angalau faida navyosema mimi. Sasa ujumbe mkubwa zaidi ni kwamba serikali ituangalie. Mimi naona kabisa kama serikali haituangalii kwa macho matatu, labda inaweza katuangalia kwenye macho tu ya haya, lakini ndani ya moyo ndio jicho la tatu. Sidhani kama wanalizingatia hilo, sina hakika. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo, watuangalie kwa macho matatu, sio kwa macho mawili ambayo yanaonekana. Na jicho la tatu ni moyo. Waingize ndani ya moyo wao, watupe thamani kama wasanii, kama ilivyo wengine. Rai yangu ni hiyo.